Hiyo sasa, hospitali zinazosimamiwa na makanisa nchini zinakabiliwa na utata wa kifedha huku deni la zaidi milioni 250 zinazodaiwa na serikali zikizua uwezo ama zinazodaiwa serikali zikizuia uwezo wao, kunradhi, wa kutoa huduma muhimu za afya. Hilo limebainishwa na Askofu Mkuu wa Nyeri Anthony Muheria ambaye amesema tatizo hili limetokana na mabadiliko kutoka kwa mfumo wa bima afya ya NHIF kwenda mamlaka ya afya ya kijamii ya SHA, hatua ambayo imezidisha shida za kifedha kwa taasisi hizo. Kunradhi.
Askofu Mkuu wa jimbo la Nyeri Anthony Muheria ameonya na kulaumu serikali kwa kushindwa kulipa deni lililokusanyika kwa miaka 4 iliyopita. Askofu huyo ameonya kwamba hali hii inatatiza utoaji wa huduma za afya na kuacha hospitali katika hali ya kufedhehesha kifedha.
Our faith-based hospitals are still owed not less than 2.5 billion shillings. We need commitment from government on when this amount will be paid and not mere promises.
Wito wa askofu huo wa kulipa deni unakuja wakati mzozo wa kifedha ambao umesababisha pia chama cha hospitali za kijijini na mijini RUPHA kuchukua hatua kali. Chama hicho kilitangaza kusitisha huduma chini ya mamlaka ya afya ya kijamii SHA kuanzia Februari tarehe 24 mwaka 2025 katika hospitali zake hadi pale deni lao wanaodai la shilingi milioni 30 litakapolipwa.
Therefore request for a review of the Health Act. The haphazardly coordinated health sector is too dangerous and a threat to a healthy Kenyan population.
Hata hivyo, mamlaka ya afya ya kijamii SHA ilikanusha kuwa na deni ya wahudumu wa afya.
We wish to clarify that the government does not owe RUPHA the Kenya shillings 30 billion as asserted. RUPHA facilities will receive training on claim management and to improve accuracy of claim submission and prevent delays.
Wakati wa mgawanyo wa shilingi bilioni 5.1 kwa watoa huduma za afya, SHA ilisisitiza jitihada zake za kufikia huduma ya afya kwa wote UHC na kusema kuwa haina malipo yaliyobaki.
Under NHIF, we were operating both manually and in the system. When you have manual operations, then you expect that some reconciliation has to take place before you can agree on the amounts.
Licha ya ahadi za SHA, hospitali za kikanisa bado ziko katika hali mbaya. Taasisi hizi nyingi hutumika na jamii za vijijini na kufungwa kwao au kupunguzwa kwa huduma kunaweza kuwa na athari kubwa kwa maelfu ya wagonjwa.
Families are going through painful experiences, unable to pay using the SHA scheme. What was a hurry to transition without good interface?
Huku hospitali za kikanisa zinapokabiliana na maswala ya deni, serikali ina kibarua cha kutafuta suluhisho la kuponya mustakabali wa huduma za afya kwa mamilioni ya Wakenya.
As Catholic bishops, we are still very unhappy that our hospitals, which serve mainly the underprivileged, are ground in because the government is not keeping its promises to remit funds owed to them. In spite of the promises made in November 2024,
Emmanuel Kutosi, Mizizi Wikendi.